The playlist.
Yes, back again na V Money na Jux kwenye show la Kibabe The Playlist. Ebana Jux, hivi kuna caption yoyote ile V alishawahi kukuandikia kwenye Instagram?
Yep. Nyingi sana ananiandikiaga. Ananiandikiaga yani mimi caption ni mzito sana kuandika caption mara nyingi sana. Yani hata ukiniona nifuatilia picha zangu huwaga sometimes na post tu.
Yeah, bila caption.
Yani kufikiria kwanza kuandika kitu hichi unless kiwe kuna kitu ambacho nataka, caption zote ambazo nataka ni promote kitu au nataka nini, huwaga naandikaga mwenyewe, yani kitu ambacho najua.
Oh, yeah.
Lakini kama nina picha tu ambayo sijui niandikiage nini, mara nyingi sana kama niko naye karibu namwambia hebu picha kama hii hivi, wewe ungekuwa ungeandikaje caption?
Unaibutua.
Ananipaga mara nyingi. Lakini kama siko naye sometimes, au kama niko na mshikaji mwingine, sio Vanessa tu, washikaji zangu wengi, hata Ray, Vanessa, sometimes Jinako nikiwa naye, mtu yote ambaye niko naye, hata wewe sometimes naweza nikawa na wewe nikamwambia bwana bro, vipi hii picha nataka nipost hapa hivi mwanangu, kama hapa tukiandika kitu gani, labda kuna kitu ni mzito sana kwenye caption.
Kinaongea.
Yani si ndio maana hata na Snapchat kwenye simu yangu, lakini hata sometimes kupost sijui kwa nini, yani nakuwaga na uzito huo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mapema mwaka huu kuna deal moja uliipiga China ya kizazi sana Vendome.
Yeah.
Na ule mwandiko mimi nilijua ni wa V tu.
Wakati ile caption ya
Ile caption ile ambayo ilisema kwamba I started African Boy, it was just a hashtag statement about being a young African living, hustling and studying in China. The brand became me and I became the brand, from t-shirts to backpacks to shoes, you name it.
Yeah.
Today I signed a smart and very hii ni lucrative deal with Chinese manufacturer Vendome.
Lucrative. Yeah.
This would have been impossible without you. You made African Boy yours and you made it global.
Yeah.
Nikajua kabisa hapa V amedondoka hapa.
Sasa nikwambie kama utakuwa umepatia au umekosea. Nikwambie. Wewe unahisi umepatia au umekosea?
Mimi nimepatia
Yeah, V ndo aliandika.
huu mwandiko wa V huu.
Yeah, V wakati nilikuwa naye wakati nimeenda kusign hiyo deal nilikuwa na V.
Nimeona hapa.
Alikuwa yupo, nikamwambia nisindikize, tukaenda tukafanya vitu vingine kule na mimi nikaenda. Sasa wakati tumemaliza pale, tena yeye mwenyewe aliniambia, akaniambia hichi kitu ni kitu kikubwa, unajua. Mimi nataka nitulie kwanza hadi siku nafanya launch nini. Akaniambia inabidi uandike kitu chochote.
Yeah.
Nilikuwa katika vitu yani naongea naye, nikampa nikamwambia basi okay. Kama ningekuwa naye nikamwambia na okay, chukua nini, ndo akaandika vile. Lakini kabla hajaandika akaniambia what do you think, unafikiri nini? Mimi nikamwambia hebu niambie African Boy ni nini. Unajua hata sometimes kuna vitu vyangu inabidi aniulize mimi.
Yeah.
Yani kuna ajui hata nyimbo zangu kuziimba, unajua hivi. Unajua hivyo?
Woo! Ngoja tunafanya hii challenge hapa sasa hivi.
Kabisa.
Anza.
We should do the challenge right here.
Ajui kuimba nyimbo zangu. Kwa hiyo sometimes kuna vitu vinaweza vikawa hivi African Boy imeanza mwaka gani? Hivi hivi na hivi na hivi. So nikamuelekeza, nikamwambia bwana hii African Boy iko hivi na hivi. Na hadi tumefika kule nilikuwa namwambia naenda kusign in, lakini nilimwambia kule kule. Nikamwambia kuna watu nakutana nao na nini.
Oh, ameenda kujua akiwa China.
Nilimwambia naenda kukutana na yule, maana yule mtu, I mean kile kiwanda ambacho nimesign nayo hiyo deal alikuwa anajua kwa sababu kwenye simu yangu nawasiliana nao sana kwa sababu ya kutuma vitu, kutuma products za African Boy.
Yeah.
So nikamwambia naenda kukutana na Emily, anaitwa Emily, kwamba kuna issue naenda kusign. So alikuwa anajua tu hiyo issue ya kawaida tu hiyo. Tumefika kule, hata yeye mwenyewe siku anaona ile imewekwa bana nyuma nini, hey, this is big. Nikamwambia ndo baadaye nikamwambia nini, tukaenda.
Akadondoka wino ule.
Yeah, so kwa wakati tumemaliza kufanya ile press na nini, tumekabidhiana kila kitu, nimesign nini pale, ndo akaniambia bwana inabidi uambie hichi kitu kikubwa sio kidogo. Kwa akachukua simu yangu, nikamwambia, nikamuelekeza jinsi ilivyo.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa namuelekeza, yeye alikuwa anaandika. Au nimekosea?
Kizazi sana. By the way, hiyo deal iliishia tu kwenye fashion au ina play inaingia hadi kwenye mziki pia?
Bwana, hiyo ni fashion sana sana, ni nguo na yani it's big kiukweli, naweza nikasema hivyo. Na kuanzia nimepata taarifa kwamba mzigo umeshafika.
I like that.
Umeshafika. Kwa hiyo siku yoyote kuanzia sasa hivi nadhani watu yani nahisi kama mtaani nitakuwa napita sasa naona, yani naona African Boy labda kama sijui chupa za nini yani, kwa sababu mzigo uko wa kutosha, ni mkali sana yani sana sana sana.
Congratulations, man.
Kama watu walikuwa wananifuatilia kwenye hii In Love and Money tour, nguo zangu nyingi katika performance nilikuwa navaa nguo za African Boy. Wengine hata hawajui kama ni African Boy, wanaona labda t-shirt fulani tu ya Kinyamwezi nini, lakini ni local brand, lakini tumepeleka kwenye level za juu sana. So soon tutafanya vitu vyote wataona, na nitafurahi sana, na I can't wait kuona watu wangu wakivaa brand ya African Boy, kwa sababu naamini ni brand ya vijana, na pia African Boy italeta kazi kwa watu wengi zaidi, kwa sababu itavoingia hapa itasambaa zaidi, watapata watoto ajira wengine, kuna maduka yataongezeka.
Oh yeah.
Yeah, so I can't wait for that kiukweli.
I like that.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho niliwahi kushare kwenye Instagram ni pale ambapo niliona picha ya Wizkid ilienda kwenye mnada, something like that. Ilikuwa inauzwa ile, alikuwa amevaa ile brand ile ya D&G Dolce and Gabbana, na niliandika kitu kirefu sana nikasema how about kama Bongo hivyo vitu na venyewe vikaanza kutokea.
Yeah. Yeah.
There was a time nilimention vile vimiwani vya V vile ambavyo ilikuwa sometimes hata na real na alikuwa anaruka navyo sana.
Yeah.
Kwenye fashion unafikiri Bongo tutafika huko? Tunaona mtu kama vile Pac aliwahi kuuza ile hama yake, watu wengi sana, Michael Jackson zile Grove and stuff like that.
Yeah, inaweza kufika, inaweza kufika. Unajua sasa hivi kama mtu una perform, unafanya performance kwenye stage, ukavua t-shirt yako au koti ukalirusha, watu wanaweza wakaumizana wakanini.
Yeah.
Ile ni definition na ni nguvu ambayo inaonyesha kwamba kitu chako ambacho unacho wewe, kuna hatua umefikia, una hiyo thamani.
Watu wanakitaka.
Umenielewa? So kama mfano mimi nikawa na kitu changu ambacho nakivaa kila siku, watu wamekinini, au mzee labda from tomorrow nikaanza kusema bwana, kuna nguo ya African Boy nayo moja tu naivaa hiyo, yani haitoki nyingine.
Yeah. Kuna koti ilitakiwa umpe Mimi Mars kwenye show yako ya Mtwara, V akasema ulirushe.
Bwana, ililetea kesi kubwa, lakini tukamaliza hilo.
Mimi akamind sana.
Mimi nikamaliza naye. So kama sasa hivi nikasema bwana, hii t-shirt na ipromote kama ni t-shirt yangu iko moja na ijirudii, kwa hiyo nikaivaa labda muda wa mwaka nairudii, lakini naivaa. Nadhani hii t-shirt siku nikaenda kuiweka sehemu nikasema bwana, hii t-shirt mimi nitaenda kuiuza kwa kiasi fulani, watu watanunua, kwa sababu nadhani kuna uthamani, mtu kishakuwa maarufu au nini, kuna kitu ambacho kinakuwa kinakaa.
I like that.
Inawezekana kufika huko kabisa.
I like that.
Yeah.
V, moja kati ya kitu kikubwa ambacho ulikifanya again earlier this year ni show yako ya Gabon. Ilikuwa ni very musical ya kizazi sana ile.
Asante.
Yani kuna vitu vimejipanga, lakini kwenye show yako ulitoka machozi, au niite kwamba baada ya kuona video ambayo ilikuwepo pale kwenye projector wakati wanaiproject pale ya Jux na mama yako, ambayo niliona kwenye stories za Mars pia.
Right. Oh. Yeah.
Nadhani kuna mtu pia ulikuwa umempa simu alikuwa anachukua hizo.
Okay.
Ilikuwa ni ndo siku imeangukia kwenye birthday yako. What made you cry?
Sijamwona mamangu kwa zaidi ya miezi kama 4. Nadanganya, miezi kama 6.
Eh bana.
Yeah. Na Maza anaishi Arusha. Na kwa sababu ya mwaka huu umekuwa mwaka wa mafanikio sana sana sana. Sijapata nafasi ya kuenda Arusha na kukaa na Maza. Of course tunazungumza kwenye simu nini.
Sio ile ana kwa ana wanasema.
Ana kwa ana, na nimetimiza mwaka huu mazangu ametimiza miaka 60. Na mimi nimetimiza miaka 30.
Half of it.
Exactly half of it.
I like, yeah.
So ni kitu kikubwa kwake, na nilikuwa natamani kuwa na yeye, lakini nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nje birthday yake, na tena kwenye birthday yangu tena nikawa nje.
Yeah.
So ile birthday party walikuwa wamefanya surprise na sikutegemea, ndio maana nilisafiri na mimi Maza, nikasema siwezi kuwa nje kwenye birthday yangu siko na familia hata mmoja. Of course team yangu ni familia yangu, lakini ndugu yangu wa damu hata mmoja, niseme at least niko na mimi au niko na Adam au niko na G au niko na Nancy au niko na mom.
Yeah.
So nilikuwa na mimi and my cousin alifanya mchakato wa kupata hizi video clips kutoka kwa wanangu kutoka hapa nyumbani. So everybody, my mom, wadogo zangu walitengeneza hizi video clips ambazo ziliplay kwenye party. I had no idea.
Yeah.
Kwanza sikujua kwamba hiyo party inafanyika. Number one, nilikuwa nimechoka, nimetoka kwenye rehearsal, usingizi, yani uchovu wa safari, lakini wakasema no, twende kwa sababu wanataka sijui walikuwa, I don't remember the lie, lakini nililazimika kwenda.
Yeah. Yeah. Walikutengeneza.
Exactly. Hata ukiona nilivyovaa, nimevaa yani kishamba kweli kweli.
Yeah.
So nimefika pale naona tu champagne bottles, da, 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 party party. Nimefika pale, okay, that was more than enough.
Yeah.
Lakini isitoshe wakaeka projector na zile clips. Nilivyomwona my mom ndo machozi yakanitoka sana because oh man, I miss her a lot. Natamani kwenda kwenye safari nyingi zaidi na yeye na natamani kushare vitu vingi sana na yeye, lakini hatupo pamoja muda mwingi.
Yeah.
So it was a bit sad.
So probably this week mnakutana, ya? Si ni Arusha?
Yes! Yes! A-Town. Sasa nimevaa merchandise kabisa. Mjue tunaenda wapi weekend hii.
Yeah, ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Chochote najua kinaweza kutokea. V na Jux wakikutana kwenye stage, surprises zinakuwa nyingi sana.
Exactly.
Yeah.
Sana.
Mtwara, Mwanza, Dodoma ilikuwa ya kizazi sana.
Asante. Tena umetusaidia, umetubless, ulikuwa na sisi Mtwara. So we mwenyewe unaweza kuhadisia jinsi inavyokuwa kule.
I said it before. I said it nilishasema mara ya kwanza, nikasema mara ya pili na nimekuwa nasema siku zote.
Okay.
Jux, baada ya V kufikisha miaka 30 ulimpa zawadi gani?
Yep.
Achana na ile video clip ambayo ulitumwa kule.
Kwanza nilitamani sana kuwa naye karibu. Kuna kitu hajakihadisia, lakini nadhani hicho ni nini, inabidi nitakigusia tu kidogo.
Oh yeah.
Nilisikitika sana kutokuwa naye kutokana na kazi. Kwa nadhani mimi nilikuwa kuna kitu nafanya na yeye nikitakiwa asafiri, tulishindwa kwenda wote kutokana na mazingira, lakini nilijitahidi sana kufikisha kitu ambacho ningeweza kufikisha kwa ule muda. Nilikuwa nawasiliana na assistant wake bila yeye kujua. Kuna vitu nikampelekea, nadhani ulivipata, si ndio?
Oh yeah.
Nilipata.
So vitu ambavyo najua anapenda. Ujue Vina nimekaa naye kwa muda, kwa hiyo namjuaga kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye anafurahia sana, anapenda. So nilijua kabisa kitu kama hichi anaweza, nisiwezi kusema kitu gani, ni yeye mwenyewe zawadi yake.
I like that.
Yeah, so nilijitahidi nikanini na akapata, akafurahi sana.
Yeah.
Lakini kikubwa sana sidhani hakuna zawadi yoyote ambayo nasema hata mimi labda sijui kwa yeye, lakini kwamba kuwa na yeye. Nakumbuka hata mara mwisho narudia nyuma kidogo, tulikuwa kipindi kile tumegombana, tumepishana. Niliandika kitu fulani ambacho vipi kilikuuzi, sijui kilikuuzi.
I really touch.
Yeah. Niliandika kwamba yeye kuwepo na mimi ile siku yangu ya kuzaliwa ni zawadi kuliko zawadi zozote ambazo naweza kuwa nimepata. So mimi nilikuwa naamini hivyo.
Niliuzika kwa sababu alikuwa ananiweka kwenye
Alienda au alienda kule kwenye ile hoteli ile. Aka
No, unajua kitu ambacho kilinikera kidogo ni kwa sababu alikuwa ananiweka kwenye bad corner na mashabiki zake na watu ambao wanampenda na mashabiki wengi na watu ambao wanampenda wanamsikiliza sana.
Yeah. Yeah.
So kwenye ile caption kwa mtu ambaye anazungumza kwa kunizingatia mimi, alikuwa ameniweka as the bad guy.
Yeah.
You know they got to name me the bad guy, Chun Li. So alikuwa ametengeneza caption ambayo inanifanya mimi nionekane kama mimi sio mstaarabu, sio mwelewa, nimembwaga kinoma noma.
Yeah. Umembwaga.
Wakati birthday yake asubuhi nilimpigia simu nikamwambia anything you need holla. Unaona? Tulikuwa hatuko pamoja lakini tulikuwa tunazungumza.
I'ma be there. Oh yeah.
So ile caption ilinivuruga kidogo kwa sababu sasa huko mashabiki wanavyoangalia, wanavyoandika ma caption huko. Kwani usingeandika, "Oh, thanks for calling me this morning." No.
Nilikuwa nataka uje. Sasa kwa hiyo kitu nilivyoandika vile, niandika ukweli. Kwa hiyo kama ukweli ulikuwa, lakini ni kitu ambacho nilikuwa na feel.
Of course ni ukweli and I appreciate that.
So
Lakini
zawadi kubwa sana ambayo mimi naiamini ni mara nyingi sana mimi ni siku ya birthday yangu au yake waga tu, yani mara chache sana tunakuwaga pamoja.
Oh yeah.
So nadhani sasa hivi ni kipindi ambacho tulitamani sana tuwe tunakuwa pamoja kwa hicho kipindi. So hiyo ndio ilikuwa ni zawadi kubwa ambayo nilikuwa natamani nikiwa naye pamoja, lakini ikashindikana.
Oh yeah.
Na hope yangu inafika tutakuwa pamoja tena.
I have a
Kizazi sana.
Yeah.
booking.
Mmekuwa mnatajwa pia kama moja kati ya couple pendwa sana kwenye game, na kunakuwa na maswali mengi, labda kuna plans zozote zile za ndoa anytime soon. Jux though last time ulikuja hapa ukanipiga piga kona ukaniambia Vanessa tumbo lake kama alikuwa ameshiba siku hiyo, sijui siku hizi ashibi tena. Kama kuna plan ya wedding anytime soon, mtoto, something like that.
Naweza nikasema hicho kitu naulizwa sana, lakini ni kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua sisi tunaangalia sana, yani hicho kitu ndio kipo, ni kitu kikubwa, lakini itafikia tu time yake. Nadhani ni kitu katika maisha kipo, itafikia tu time yake, lakini watu, kila mtu anataka kujua sasa ni kwa hiyo ni lini, lakini hatuwezi kuisema hiyo siku.
Oh yeah.
Yeah, bado kuna vitu vingi sana kwenye njia yetu ambayo tunavipitia, ambayo tunapitia wote pamoja. So itafika tu siku watu wataona kila kitu kina muda wake.
Oh yeah.
So naweza nikasema ni hivyo, yeah.
Kizazi sana. Now let's talk about kitu ambacho kiliwahi kutokea tena kwenye Instagram nadhani. Kuna watu sijui kama walielewa au waliona vizuri, na mimi pia niliona kwa mbali. Kuna picha moja ulikuwa umevaa shati fulani hivi jeupe na mistari stari meusi hivi. Ilikuwa ni hoteli fulani ambayo mnapendaga sana kwenda hapa mjini. Alafu mkono wako unavaa saa mkono wa kushoto, right?
Yeah.
Sasa kwenye mkono wa kushoto huku ikaonekana kama kuna hereni fulani hivi kama msalaba fulani hivi. Ilikuwa na maswali mengi sana ile.
Ile ni shoot kuna kioo hivi nilikuwa na yeah, nakumbuka.
Yeah.
Alafu yani alafu sijui nasema nao chini kwa
Kulikuwa kuna maswali?
Alafu wewe ni nani? Ni wanasema mtoto wa Kiislamu tena na yale mambo.
na ndio maana nikasema nao chini, akasema ndio gari iko chini, nayo kwenye gari. Ile bei, ile siku tumeenda kununua
Okay, unajua tulikuwa tunatafuta the pirate earrings, zinaitwa pirate earrings.
Yeah.
Sio msalaba.
Oh yeah.
Yeah, mimi mwenyewe nisingemruhusu avae msalaba.
ni nyota, sema kwa mbali ukiona yani ina pembe kama za nini kwa mbali, lakini ni sio.
Kama kinyota hivi.
Na siku tunanunua nilikuwa natafuta hizo nini, nilikuwa na vi pia. Nikamwambia nataka ninunue, akaniambia Nikamwambia lakini huu, watu wakasema no, huu sio. Na mimi kweli nikaangalia ilikuwa sio.
In fact
Oh yeah.
Sema kwa
yule mwanamke alicustomize zile hereni kwa ajili yako kwa sababu zilikuwa zina nani, zilikuwa zina msalaba, tukamwambia no, toa.
Oh.
akatoa msalaba akaniwekea nini
Okay.
Yeah.
nyingine ndo zikawa.
I like that.
Yeah.
Now let's talk about tour yenu, au sio? In Love and Money. Moja kati ya kitu ambacho nilikipenda sana kabla ya tour yenu ya kwenda Mwanza, kwenye stories za Vanessa ambaye anapenda sana kuweka stories, niliona kuna jamaa kutoka South Africa ambaye ni sound engineer amedondoka.
Yes. Yeah. Ndio.
Ilinitengenezea moja kati ya kitu kizuri, like how serious these guys are na wanataka kufanya nini mpaka kumchukua sound engineer kutoka South Africa. Na haikuishia tu kumbe Mwanza, hadi kwenye tour zingine zipo. Mnataka kuoffer nini?
Yeah, unajua watu wengi wamejiuliza kwa nini hatujapost hata video moja kwenye YouTube au kwenye Instagram zetu za show, za performance.
Yeah.
In fact nilikutana na kakaangu mmoja hivi ambaye ni mdau mkubwa sana wa sanaa. Akaniambia nimewafurahia sana tour yenu, ni it's very strong, lakini mnanisikitisha kwenye upande wa kupost kwenye digital. Nikamwambia bro, kuna mipango mikubwa tunayo kwa ajili ya ile content na hatutaki kuwapa fursa watu wengine kutengeneza kipato au product ambayo sisi hatujaipitisha, because this is our dream.
Yeah.
Na tour yetu ni tour ambayo tumetumia muda mwingi mrefu sana Juma na team zetu zote mbili kuandaa pamoja na AFJ Productions. Tunatengeneza documentary, it's a movie documentary ambayo baadaye itakuwa inaonyeshwa katika majumba maalum.
I like that.
Itaturudishia kipato kidogo kwenye kazi ambayo tume.
Definitely.
So we have to give it an exclusivity element ya exclusivity element ya kutokuonwa na watu wengi, ili kuwe na kiu ya kuonwa endapo tutatangaza, leo ndo tunaanza kuonyesha documentary ya In Love and Money Tour.
Oh yeah.
So kuna vingi ambavyo tutavishare, vitu ambavyo hawajaona watu before, stories, behind the scenes content na vinginevyo vingi sana. So mtu asitukasirikie wakiona kwamba hamna clips, au labda wadau wetu wa media ambao wamekuwa wametusupport over the years wanataka kuja kwenye tour na sisi. Tunawa love, tunawashukuru, tunawapenda, but tunataka kuweka hii kidogo kwa ajili yetu na tuitoe kwenye level na quality ambayo tunaamini itakuwa bora kwa mashabiki zetu when it comes to audio na visual na kila kitu.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Thanks.
Na Arusha this weekend ndo ilitakiwa iwepo lakini ikawa cancelled.
Yeah.
So ni this weekend.
Yeah.
Yes.
Baada ya Arusha najua ni Dar es Salaam.
Yes.
Kitu kingine ambacho umekifanya kwenye show za mikoani, kwa mfano Mwanza nadhani na Mtwara pia kuna washikaji wasanii kutoka Gabon wameshiriki kwenye hizo show.
Yes. Ndio.
Inanitengenezea swali, Dar es Salaam itakuwaje? Kama mkoani mmepania hivyo, sound engineer kutoka South Africa, wasanii kutoka Gabon, Dar es Salaam tutegemee nini?
Moto. Fire.
Vitu kikubwa, vitu vikubwa vile, yani wataona.
Fire.
Unajua show ya DC every day, yani tunakuwa tunasemaga hichi kitu, lakini kiukweli ni
Ulianza kuwa una tease though kwenye zile stories zako za Insta zile. Jux naye siku hizi amekuwa active naye namuona.
Because hamna mtu anamsaidia na hiyo simu.
Na vipicha na vibana siku hizi naye.
Ana vibana.
Ana vi resize.
Napigwa pigwa misasa kidogo.
Dar es Salaam unajua imekuwa ndo hapa ndo tunaweza kuwaonyesha wale ambao kidogo ni wana uwezo wa kusupport season 2 ya In Love and Money. Kwa hiyo tumepania kidogo, tumepania kwenye upande wa stage, sound, light, outfits, dancers, music.
Yeah.
Music first.
Yeah.
Lakini na tumepania kidogo kwa sababu kuna siri ambazo ni siri zetu kwa sisi ambao tunaandaa hiyo show, na kwa waandaji wote watakwambia kuhusiana na kuandaa show. Lakini kikubwa ni kwa mashabiki zetu tunataka world class entertainment itoke Tanzania iwafikie, kitu ambacho unaweza kujivunia, se uliona ile show au that's grade A, that's quality.
Yeah. Yeah, kuna
Na next year iwe show ya msanii mwingine weusi wenyewe, next year iwe Maua na Benny, next year iwe, you know what I mean, like we have to create a throbbing industry.
I like that. Yeah. Industry ichangamke.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Kuna maswali ambayo mimi ninayo, inawezekana labda mtu kama Cassper ambaye yupo kwenye album ya Money Mondays, mtu labda kama Mohombi kwenye show ya Dar es Salaam. Kuna possibility? Maanake surprises za mkoani ni hatari hizi.
Dar es Salaam patalipuka hapa.
Yani tunamwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kiende kama tulivyokiandaa.
Yeah.
Yeah.
So Arusha nimeona kuna wasanii wameongezeka. Nimeona Maua Sama yuko kwenye list this time.
Yes, yupo Maua, yupo Zaid,
Yeah.
Yeah, zaidi.
ameongezeka Dogo Janja of course, Bill Nass,
Bill Nass,
Yeah.
Lulu Diva, obviously wenzetu wa Gabon, Christina,
I like that.
Jojo.
Jojo, bila kuwasahau Weusi, nani tena baby, Mimi Mars.
Hiyo ni fire. Oh yeah.
Nancy hawezi kutujoin this time, lakini yupo na sisi in spirit of course.
Oh.
And Moko, Money and Country.
Oh yeah, kizazi sana hiyo.
Sana sana.
Yeah.
Sawa, so watu wanaendelea kuwa na hamu ya kutaka kujua Dar es Salaam itakuwa vipi.
Yeah.
Yeah.
Kama una chochote ambacho unaweza uka add V na Jux.
Yo, kwa ku-add, kusema ukweli, much love kwa watu ambao wametusupport. Kuna watu ambao hawakutuamini kabisa, wakadharau kitu ambacho tunajaribu kufanya.
Oh yeah.
Mimi mtu akinidharau nafurahi. I say, you know what?
Yeah.
I have one more.
You'll see.
You'll see. You'll see. So for me, it's just proving people wrong every day, kwa sababu kuna imani ambazo watu wanazo walizijenga kutokana na mfumo wa kukariri. So every day for me it's a new challenge. It's a new opportunity kuinspire kijana wa Kitanzania, kuinspire Vanessa wa mwaka kesho, Jux wa mwaka kesho.
Yeah.
So it's for me just, that's all I want to do. Inspire before I expire.
I like that.
Yeah.
That's so powerful.
Yeah.
Yeah, naweza kuna kingine tuongezee, si ndio?
Ongezea baba.
Ongezea.
Shukrani kwa mashabiki sana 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 sana. That's number one.
Hicho muhimu sana.
Yeah.
So ni naweza nikasema kwamba ni kweli kabisa tunapitia vitu vingi sana, tunapitia changamoto, lakini ndo maisha yetu.
That's number one.
Si kila siku maisha yetu ni hivyo. Ni changamoto.
Yeah.
Hatutakagi kukaa kwenye sehemu ambayo tunakuwa comfortable.
Yeah.
Oh yeah.
Comfort is the devil.
Siku zote. Yeah, kwa hiyo mara nyingi ni vitu vingi sana kwa, lakini naamini kwamba baada ya sisi kuna vitu vingi vitakuja baadaye kutokea na nini. So tunashukuru sana mashabiki, tunashukuru watu ambao wametuamini kwa siku ya kwanza, watu ambao pia hawajatuamini naamini pia next time watatuamini.
Yeah.
Sababu siku zote mimi natoaga chance hata kama mara 10
I like that. Yeah.
He's like that.
niko hivyo so.
Oh yeah?
Yeah, yuko hivyo.
Kati cha mao jamaa.
Yeah, yuko hivyo. Sio mimi.
Not you. I define, eh? I am define hivi hiyo. Anyways, wish you lucky guys. By the way, nimependa sana tour yenu in Love and Money.
Asante sana.
Yeah.
Asante
Honestly, ina inspire na ina shape the industry. Lazima ubold hiyo, ina shape the industry na kuinspire wasanii wengine, lakini pia kuchangamsha kiwanda na wasanii kukutana na mashabiki, na sio tu Vanessa.
sana.
Naona kuna wasanii wengine pia na wenyewe wanapata nafasi hapo na nini, which is it's all about love yo.
Wengi. Exactly, kwa sababu it's love, it's love, it's love, it's sharing. Sio kila mtu anataka kumuona tu Vanessa au Jux tu.
Yeah.
Kuna watu wanataka kumuona Benny, kuna mtu anataka kumuona Barnaba, kuna mtu anataka kumuona Maua, kuna mtu anataka so it's all love. The cake, unajua the cake is so big.
Kizazi sana. Yeah.
Kila mtu anaweza kuchukua slice haya.
Kipande yake.
Kipande chako.
The sky wanasema is big enough for every star to shine, yeah?
Trust me. And there's billions of stars.
I like that.
Yeah.
So yes, bana V na Jux, thanks for your time, thanks for coming through.
Thanks for your time.
Yeah.
Kizazi sana.
The playlist.